Alafu tuambie kuhusu hiyo pia.
Ngoma lini?
Nimeona clip video Nasibu akijinasib kwamba bana swala kalimaliza, mna ngoma mbili.
Ndiwo.
For sure.
Yes, baada ya Ramadhani inatoka.
For sure. For sure.
Ni wanasema katika A-list artist Tanzania tunamzungumza Diamond.
For sure.
Nanyi pia mnaelekea huko kufanya naye kazi, bila shaka ni ndoto kwenu.
For sure. For sure.
Wengi wamekuwa wakitamani kufanya hivyo.
For sure.
Palikuwa na urahisi kiasi gani kumpata na kufanya naye kazi, ama ni mshikaji wenu sana?
Okay, ni biashara and pia kwenye kujituma. Tunaamini kwenye jitihada zaidi and haikuwa rahisi na isingewezekana huenda kwa sababu haijawahi kuwezekana kwa kila mtu. So tunaamini juhudi and nafasi pia wakati sahihi ndio umeweza kuwezesha hivi. Nafikiri hii ni kazi ya pili sasa hivi. Kazi ya kwanza alitupigia simu kwamba kuna project inabidi tufanye, tukaenda tukaikamilisha ya kwake mwenyewe.
Ya kwake yeye sasa. Okay.
Zote ni za kwake mwenyewe.
Oh.
Yes, ukaifanya kwanza, ilikuwa noma sana. Nafikia akasafiri akaenda Marekani, alivyoenda kule Marekani hii safari ya mwisho akapata idea nyingine, akatuma tena akasema hii naona tukifanya nayo pia itakuwa noma zaidi. So alhamdulillah tulikuwa mambo kwa mengi mengi, sinye pia tuka race na nini yetu ya university pia, but alhamdulillah jana usiku tukakamilisha ngoma yetu ya pili. Na panapo majaliwa very soon itatoka inshallah, kama kwa maneno yake Ramadhani ikiisha, and I hope Tanzania au kiwanda cha Bongo Flava kita wategemee kupokea kazi bora sana kwa 2023.
Nice. Nyinyi mna kazi naye?
Kwenye moja hapo nataka tuimodify ikiwezekana tuipokonye.
Alright. Yeah.
Na pia mwenyewe kwa maneno yake anasema nataka nifanye kazi 5 na MABANTU. So inshallah. Yes, na uwanja for sure.
Anaonekana anawakubali sana.
Na uwanja ni mpana sana kufanya naye kazi zaidi na zaidi. So tuna nafasi hiyo.
Ah, basi tumetoboa.
Yeah, for sure.
Chapa.